Kuna kijana ambaye aliweza kuja hospitalini wiki kadhaa zilizopita, na kijana huyu aliweza kuletwa akiwa kwa maumivu makali sana, na alikuwa yualia, na aliweza kueleza kuwa alikuwa anajamiana na mpenzi wake, na kwa bahati mbaya ule mpenzi wake aliweza kumkalia katika uume wake, na hivyo basi akasikia kitu kama kimevunjika, na ndo pale akapata maumivu na hamu ya tendo alilokuwa analifanya iliweza kuisha ghafla, na akaweza kueleza kuwa alipojaribu kwenda kujisaidia haja ndogo alipata matatizo sana, hakuna mkojo wote ambao uliweza kutoka. Uchunguzi wa awali wa mwili wake katika sehemu nyeti uliweza kuashiria vitu vitatu. Cha kwanza, kibofu chake cha mkojo kilikuwa kimejaa mkojo kwa wingi. Cha pili, jogoo lake lilionekana kuwa limepinda, na cha tatu kulikuwa na sehemu ambazo zilikuwa zimejaa damu, na vile vile rangi ya jogoo lake ilikuwa imeanza kubadilika kwa kiwango fulani. Kutokana na hilo, kijana huyu aliweza kuambiwa aweze kufanya kipimo kinachoitwa urethrogram, na matokeo yake yaliweza kutoka na kubainisha vitu viwili muhimu ambavyo tulikuwa tumehofia. Cha kwanza, yaliweza kuashiria kuwa ngozi ambayo inafunika misuli miwili katika uume wake ilikuwa imeweza kukatika, na hivyo basi sehemu ya uume wake ilikuwa imeweza kujipinda na kuzuia mkojo kuweza kupita. Na cha pili, iliweza kubainisha kuwa kibofu chake kilikuwa kimejaa na mkojo, na hivyo basi alikuwa anahitaji usaidizi wa haraka, la sivyo figo zake zingeanza kupata matatizo kwa haraka sana. Hivyo basi kijana huyu aliweza kuandaliwa na akaweza kupelekwa katika chumba cha upasuaji ili kuweza kurekebishwa uume wake. Baada ya masaa kama 4 aliweza kuondolewa katika chumba hicho na kupelekwa katika wodi maalum ili kuweza kupata nafuu. Kwenye kibofu chake kuliweza kupitishwa pipe ama mrija ambao uliweza kusaidia ule mkojo uliokuwa pale ndani kuweza kuondoka, na pia ule pipe iliweza kumsaidia kujisaidia katika zile siku ambazo atakuwa anapata nafuu. Baada ya wiki moja, kijana huyu aliweza kupata nafuu na kuruhusiwa kuondoka. Uume wa mwanamume huwa uko na vitu tofauti tofauti, lakini cha muhimu sana huwa iko na misuli mitatu na misuli miwili ambayo tunaita corpus cavernosum, na vile vile kwenye ile misuli miwili ambayo huwa iko hivi, huwa kuna ngozi juu yake ambayo tunaita tunica albuginea, na ile ngozi mara nyingi wakati unajamiana wewe kama mwanamume, ile ngozi huweza kurefuka na kuwa nyembamba. Kwa hivyo ikiwa utakuwa unajamiana na mwanamke ama na mtu yoyote tuseme, na kwa bahati mbaya ukaweza kujiumiza katika uume wako, mara nyingi ni ile ngozi ndio huweza kuraruka ama kukatika kutokana na ile pressure iliyo pale. Ikiwa ungependa kutizama video nyingine kama hizi, tafadhali nitafute kwenye Facebook Saddam na kwenye YouTube vile vile Saddam, na vile vile usisahau kunifollow hapa kwenye TikTok.